Ujenzi wa majengo ya biashara ya Isikizya Commercial Complex na mahali mradi ulipo. Mradi huu upo katika kijiji cha Isikizya, kata ya Isikizya, wilaya ya Uyui. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, historia ya mradi. Miaka kadhaa iliyopita serikali ilihamisha makao makuu ya wilaya ya Uyui kutoka Tabora mjini kuja hapa Isikizya. Uhamisho huo uliowalazimu watumishi wa umma pia kuhamia Isikizya, eneo ambalo halikuwa na huduma nyingi za kijamii kama vile maduka, huduma za kifedha kama mabenki pia. Hali hii ilimsukuma mmiliki wa mradi huu kuwa na wazo la kuanzisha ujenzi huu ili kusogeza huduma hizo kwa wananchi, hususani watumishi waliokuwa katika eneo hili. Ujenzi wa mradi ulianza mwezi Aprili mwaka 2021 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2021. Mmiliki wa mradi. Mheshimiwa Kiongozi, mradi huu ni mmoja kati ya huduma kubwa kwa jamii zinazotolewa na uwekezaji wa Mheshimiwa Almas Maige mbunge, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini. Mradi mwingine unaomilikiwa na Mheshimiwa Maige ni redio ya Uyui 99.3 FM. Chanzo cha fedha ya utekelezaji wa miradi huu ni mkopo wa kibiashara kutoka benki za CRDB na NMB. Gharama za mradi. Mradi huu mpaka utapokamilika kwake utagharimu jumla ya shilingi milioni 290 na unatarajiwa kutatua changamoto zilizoainishwa hapo juu. Mradi huu pamoja na kuwa uko unaonekana kama uko pembeni, wadau wa biashara wanaotaka maendeleo na wadau wa maendeleo wana mpango mkubwa wa kuanzisha maduka ya kisasa sawa sawa tunayaona katika miji mikubwa. Mradi huu una maduka zaidi ya 50 unaolengwa kujengewa hapa. Kutajengwa pia migahawa ya kisasa, kutajengwa pia maeneo ya kupumzika watu jioni. Mradi huu unalenga kuwa tochi ya maendeleo katika kata yetu hii na hivyo kuwa tochi ya maendeleo kwa makao makuu ya wilaya ya Uyui. Tunataka mradi huu, Mheshimiwa Kiongozi, uwe ndio chanzo cha chemchemi ya maendeleo ya makao makuu ya wilaya yetu ya Uyui.
Na ni matumaini kwamba basi majengo haya yatakamilika kwa wakati ili yaanze kutoa huduma kama ulivyosema kwamba kuna huduma nyingi muhimu ambazo hazipatikani katika wilaya hii, inawalazimu wananchi na watumishi kuzifuata huduma hizo Tabora mjini. Kwa hiyo ni matumaini kwamba mradi huu ukikamilika utakuwa ni chachu kubwa ya maendeleo, kwa sababu tumepitishwa ndani humo, tumeona kwamba huduma za kibenki zitapatikana hapa, na hii ni moja kati ya kauli mbiu iliyobebwa na Mwenge wa Uhuru, matumizi sahihi ya TEHAMA. Kwa hiyo upatikanaji wa huduma za kibenki hapa utarahisisha huduma hizo na hatutazifuata mbali, basi na muda ule wa kufuata huduma hizo mbali, kwa sababu tutazipata hapa, muda ule tutautumia kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Mheshimiwa, tukupongeze sana na ni matumaini kwamba kukamilika kwa mradi huu kutasaidia watu wengi kupata ajira kama tulivyosomewa kwenye taarifa, na kama tunavyofahamu kwamba Watanzania wote hatuwezi kuajiriwa serikalini. Kwa hiyo fursa kama hizi zinazojitokeza zinatoa ajira kwetu sisi Watanzania, na kipato basi tunachokipata kinatusaidia kuendesha maisha yetu na familia zetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!